Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Karibu katika kituo cha mafuta cha State Oil, tunapatikana nchi nzima. Karibu tukuhudumie. Huduma yetu inapatikana masaa 24. Unaweza ukafanya malipo kwa njia mbili. Njia ya kwanza kwa kutumia kadi na njia nyingine ya pili unaweza ukalipa cash hapo hapo.
E bana, karibu sana kwenye Ayo TV Entertainment, na kama utakumbuka wiki kadhaa zilizopita Ayo TV ilipata nafasi ya kuja hapa kwenye Life Park ambapo tena na vitu vingi sana ikiwemo Life Club ambayo wamehamia hivi hivi karibuni, na pia tulipata nafasi ya kuongea na HK, alizungumzia vitu vingi sana ambavyo vinapatikana hapa katika Life Park. Lakini kitu kingine leo ambacho kimetuleta hapa Ayo TV ni kuhusiana na hii sehemu ambayo wengi wanapenda kujiuliza, au ukifika tu utajiuliza huu ni uwanja wa mpira au ni sehemu ya watu kukaa ili kuweza kupata mbili tatu hivi kuburudika na familia na vitu kama hivyo. So tupo naye hapa mmoja ya mtu ambaye atatuelezea kuhusiana na sehemu hii inahusika na nini na ina vitu gani, na je, ukitaka kuja kuenjoy na familia yako ni vitu gani ambavyo utavikuta hapa mahali hapa. Sehemu hii wanapenda kuita terrace au unaweza kuita Life of Terrace. Unajua wazungu wengi wanapenda kuongea kizungu, kwa hiyo yeye mwenyewe ataelezea inakuwaje na vitu gani vinapatikana sehemu hii. Habari yako?
Habari yako bwana?
Idi Mubaraka.
Asante na wewe pia.
Haya, wengi wanapenda kufahamu au mtu ambaye atakuja hapa kwa mara ya kwanza na akatazama sehemu hii akasema "Ah, hapa ni uwanja wa mpira au ni sehemu ya mtu kuja kujivinjari na vitu kama hivi." Unamwambiaje mtu ambaye anafika siku ya kwanza hapa na kuitazama sehemu kama hii?
Yani hapo yani kuna mandhari fulani yani kwamba kuna mtu anaweza akaja akachili hapo, anapata drink zake, anapata chakula. Yani tulitaka yani tutengeneze sehemu yani watu wapate yani wapate burudani, wachill, wapumzike.
Okay.
Yani ni sehemu yani ya starehe yani. Tumejitahidi sasa, tunaomba kwamba wateja naye waelewe na wajiunge yani na sisi yani. Yani tunawakaribisha sana, watapata chakula nzuri, watapata na drinks, vinywaji vizuri kabisa hapo, na kuna sehemu ya kuchill yani.
Okay.
Yeah.
Ukiongelea kuhusiana na chakula, msosi, mambo ya msosi, maana watu wengi wanapenda mambo ya kula kula. Ni vitu gani ambavyo labda vinapatikana katika sekta hiyo ya chakula?
Sawa, sisi yani ni mimi ni Abbas Mohamed yani najitambulisha kuwa ni partner kwenye branch moja ya restaurants inaitwa Mambo's. Yani tupo all over Dar es Salaam. Hii sasa ni branch yetu mpya tuliyofungua hapo Mwenge. Na sisi tunadili sana na chakula ya barbecue, kuna continental steaks, kuna kuku sekela, mishkaki, nundu. Tume specialize kwenye chakula na tuna experience zaidi ya 10 years kwenye hiyo field, na kuna wateja wengi tu wametukubali kwenye hiyo field, na tunaomba kwamba hiyo venture yetu mpya branch ya 4 naye wateja yani watatuelewa na watatuunga na tutaendelea mbele pamoja.
Okay. Unawaahidi nini wale watu wote ambao wanatamani kufika sehemu hii na hiyo sehemu ya chakula kupata chakula kizuri, unawaahidi nini hasa?
Yani mimi na yani sisi hapo yani kuna atmosphere tuliojenga hapo, tunawaahidi kwamba hao watu wakija hapo yani watatoka na full satisfaction, washa relax, washa chill hapo, watapata chakula kizuri, vinywaji vizuri.
Okay. E bana, kama ulivyomsikia kwamba kuna vitu vingi vinapatikana hapa ikiwemo chakula, ikiwemo drinks, sehemu ya kuchill na vitu kama hivyo. Kwa hiyo it's your job kuja hapa na kuangalia kipi ambacho kimekuvutia ili na wewe uweze ukaja hapa na ukachagua mojawapo. Je, ni chakula, drinks, mandhari au ni kitu gani zaidi? So kwa stories tu na updates kali kama hizi, usiache tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi, usiache tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. This is Ayo TV Entertainment and of course, I go by the name Bina Kasembo.